Kwenda kwenye huu mchezo imekuwa ni kocha Robert Matano kwa kile ambacho alikizungumza kwenye press conference, hasa mahusiano yake na Simba. Sema naijua Simba ni jambo ambalo kidogo watu wanasema bwana, hii mechi imeshaisha kwenye presi. Hem, tusikie kile ambacho alikizungumza kocha Robert na tuweze kuona kuna ubaya wowote kwa kile ambacho alikizungumza coach.
Mimi naitwa Coach Robert Matano kutoka Kenya. Mimi ni mgeni Tanzania, lakini mimi si mgeni kwa mpira. Mimi ni mkongwe kwa mpira football, nimekaa kwa muda mrefu. Tunakaribisha wageni wetu Simba na tunatarajia kuwa ni mchezo itakuwa mzuri kwetu wote, timu zote mbili. Nimekuwa na timu karibu wiki 3 na maandalizi ya timu nimeona imekuwa vizuri. Jana najaribu kushika vitu zangu zile nawapa, na tunajua Simba ni timu kubwa, tunaheshimu, lakini si pia tuko tayari. Simba ushindi kwao ni kawaida, sio? Lakini sisi ushindi wetu ni starehe, sherehe, tunasherehekea. Mimi ni Simba, Simba timu pia ni Simba, sio? Haya, mimi mpenzi wa Simba miaka mingi tumecheza nao, nikicheza na wao, marafiki zangu wakiwa huko, mimi ni shabiki wa Simba na mimi pia naitwa Simba. Sasa tunakutana tu, sababu kuna kwa football tunaitwa kuna progression, kuna good start, kuna bad start na kuna continuity. So kuna every time lazima vitu zibadilike, mfumo unabadilika, akili na wachezaji zinabadilika, na pia matarajio inakuwa mengi. So nafikiri ligi ikiisha tutakuwa mahali pazuri ambapo tunaweza jivunia sisi kama timu. Mchezo inategemea na ule mgeni kama amefit kwa timu, unaweza ona sura nzuri mpya, kama hajastahili mnaweza sura zile pengine umezoea. So kwangu hakuna mpya na wa kitambo, wote wakiwa sawa.
Yes, huyo ni coach Robert Matano ambaye anasema bwana yeye ni Simba. Ehe, sasa mechi iliyomfukuzisha yani kocha Robert amechukua nafasi ya Mohamed Muya ambaye alifutwa kazi uwanjani KMC hapo baada ya kula chuma tano zile za Yanga, si ndio? Na yeye anakutana na mechi ya Unyamani. Na kwenye Unyamani bwana yeye amedeclare interest kwamba yeye na Unyamani dam dam, kwa sababu yeye mwenyewe yeye mwenyewe jina lake ni Simba.
Ndio.
Manda, mtaa unasema mechi imeisha.
Yeye jina lake Simba.
Na yeye mwenyewe ana mapenzi
na Simba.
Mechi.
Mechi sikiliza bwana Kasuga.
Mtaa unaamini mechi imeisha.
Sikiliza Kasuga, sikiliza. Unajua hizi Simba na Yanga hizi ndio klabu kubwa kwanza kutoka Afrika Mashariki.
Ndio.
Ukienda Kenya mashabiki wa Simba wapo, wa Yanga wapo. Uganda mashabiki wa Simba wapo, wa Yanga wapo. Kwa hiyo hakuna ubaya, mimi sikuona ubaya kama kocha akiwa hajasema yeye shabiki wa Simba. Ila anasema yeye ni ana mapenzi mapenzi, tofauti cha shabiki na mapenzi mapenzi. Yaani ana mapenzi mapenzi.
Mapenzi ndio shabiki.
Sio shabiki bwana. Sikiliza Ibra.
Mwanachama ndio utamtofautisha.
Sikiliza, Ibra, unajua hii ligi yetu sasa hivi ndio inawezekana ikawa ligi pekee, yani miaka yote je kutokea ligi yenye ushindani kama hii, kwa sababu ndio ligi ya kwanza ambayo Simba na Yanga kila mtu yupo vizuri kwa upande wake. Na ndio maana tunajibishana, tunapishana kule juu.
Pale
Inawezekana kweli tuna tofauti wa pointi moja. Ukiangalia Simba nisipocheza mchezo mmoja, Yanga anaongoza mbele pointi 2. Nikicheza mchezo mmoja nikishinda nampita pointi 1. Kwa hiyo ligi ina ushindani mkubwa, kwa hiyo propaganda kama hizo zitokee. Umeona jana kuna kocha wa nani? Yanga amemtambulisha kocha wa Si ndio?
Hamdi.
Yule kocha kisheria, tukifuatilia sasa kisheria, hauwezi kumtambulisha kocha mwenye mkataba na timu fulani.
Sisi wanajua na wenyewe.
Ndio hivyo sasa. Ndio ujue propaganda za Simba na Yanga hizi. Wamemtambulisha kocha. Haya, Yanga hajaanzia kwa ule kocha tu kumtambulisha. Hajamtambulisha kocha KMC ambao na KMC wenyewe hajui akashtuka na wao. Kwa hiyo hizi tabia za Simba na Yanga zipo, usishangae kuona kocha kama wanasema mimi na mapenzi, inawezekana siasa tu imetengenezwa.
Yani kwamba ametumwa aseme vile?
Nisikilize. Siasa. Kututoa kwenye reli, nisikilize bwana Ibra.
Kwamba nenda kaseme wewe na mapenzi na Simba.
Ni siasa. Siku zima ile tukio la jana. Hili siasa imetumika.
Leo nakutana na vitu vya ajabu hapa.
Hiyo siasa imetumika, hilo bomu limetengenezwa Ibra.
Coach Mwenda, wewe ni kocha, umesomea, una vyeti, lakini wewe ni mwanachama wa Simba. Tunajua unafundisha kwenye madaraja ya chini huko daraja la 4 wapi. Kuna athari yoyote tukija kwenye misingi ya kikazi? Watu wanapaswa kuwa na hofu kwa sababu wewe una vinasaba na Yanga kama nani, kama Kapilima yanajulikana ni Yanga, si ndio? Kuna mzee wetu Minziro, si ndio? Hii mazingira kwamba yani Keri Ongala Ni dhambi.
Wakina Keri Ongala wanajulikana ni Yanga.
Sio dhambi, lakini usitamke ukiwa una mechi, hutakiwi kuongea vile. Yani inakuwa si dhambi na hutamki hadharani. Watu wanajua kuna vitu utavifanya, lakini sio vya kutamka, kutengeneza kitu kama kile.
Kwa hiyo hakutakiwa kusema.
Hakutakiwi kusema. Kama anavyoongea ndugu yangu hapa, anaweza kuwa ni watu wametengenezwa, kwa sababu nikifuatilia kwa undani zaidi hii timu tunayocheza nayo, nani mkurugenzi wake au mfadhili wake ni Yanga Afrika kindakindaki.
Nani Mboto Makao?
Mwenye Mwigulu Nchemba.
Au fundi Mwigulu sio wao, kuna Makao.
Hayo ni maneno tu, lakini vitendo sio.
Jamani, mbona Mwigulu, mbona Mwigulu mnampa kila timu jamani?
Tunajua kwani imetokea wapi? Imetokea wapi hiyo?
Ipi?
Kabla hapo ilikuwa inaitwaje?
Msisahau kwamba Fountain Gate waliungana na Singida, wakatoa Singida Fountain Gate. Baadaye wakaja wakavunjika baada ya EF kununuliwa kuwa Singida. Kila mtu akarudi kwenye maisha yake. Kila mtu akarudi kwenye Mboto Makau na timu yako Fountain Gate, Singida Fountain Gate, huko ikaja katoka EF nani Singida Black Stars.
Black Star
Kwa hiyo ilikuwa ni Singida Fountain Gate baada ya muungano wa Fountain Gate na Singida Big Stars.
haina mkono wa GSM,
Chembe chembe zipo.
Mkono wa GSM tena.
haina damu ya nauliza kwa sababu vitu tu tunavijua, tusio na kigugumizi
Ile bomu.
Fountain Gate ni shule hizi jamani.
kuvizungumza.
Fountain Gate ni shule.
Najua hilo ni jina tu,
Tunajua
Na hii ni timu yao ya juu.
harufu yao ni wale wale upande wa pili,
Bwana walisikalia na kazi sana.
harufu yao ni wale wale bwana, tusidanganyane.
Nilikwambia juzi kwamba wakati tunatengeneza mpira kukua, inawezekana tunatakiwa kuminyana sana kutengeneza watu ambao watasimama katikati. Yaani watu ambao wataweka shilingi kati kwenye hili taifa kwenye mpira ni wachache
Wataweka shilingi kati.
Kasuga, kuna kitu nikuulize.
sana.
Wewe unaweza kuhisi kocha anaenda kwenye press akatamka mimi nina chembe chembe na timu fulani, ushawahi kuona press hiyo?
Inawezekana.
Ah, wewe ushawahi kuona?
Sijawahi kuona.
Ya, ndio maana nimekuuliza sasa, ushawahi kuona?
Sijawahi kuona.
Na kwa nini sikiliza, kwa nini
Lakini na ndio maana kocha, sawa, na ndio maana amezungumza mazingira ambayo yeye katoka. Kwamba yeye ni Mkenya, si ndio?
na ndo
Nipo kwenye mpira muda mrefu, lakini kagusa kwamba Simba ni timu ambayo ana mapenzi nayo.
ndio. Ndio maana
Jana kuna time tulikuwa tunakumbushana, kuna time tunamsikiaga Pep Guardiola na Man City yake anacheza na Barcelona. Kuna mtu ambaye hajui kama Pep kwamba na huyo Guardiola kwenye harakati zote za Barcelona, sijui kutafuta nini, kupambania nini, Guardiola yupo. Kuna time Guardiola
Anapiga kura kwenye uchaguzi,
Yaani
anapiga mpaka kura.
anasafiri
Kuna
hoja yangu,
kabisa.
time huyo Guardiola wakati Barcelona alisha kampeni ya Wakatarunya, yeye alivaa ile ribbon ya njano akiwa EPL.
hoja.
Yaani yupo EPL na kuna Champions League wanakutana. Labda mimi Mandala mniambie kitu kimoja kwamba kuwa tumetaja watu hapa ambao ni makocha, si ndio? Si ndio? Kuna time kina Julio alikuwa na Mungo kule, si ndio? Kuna time Julio, kuna time alikuwa na Fountain Gate hii, si ndio? Kuna time tuseme kwamba sio dhambi, lakini sisi tunaamini watu wetu hawana weledi.
Hoja.
Yeah.
Yani sisi tunaamini kwamba watu wetu
Na ndio maana
Yaani
kujishikilia hawawezi.
unajua hoja ya Robert Matano imeanza mbali.
anachosema kocha
Ameanza kusema na makocha wote ambao wanaifahamu timu ama kuifurahia huwa historia yao ni ndefu kidogo.
Yeah.
Matano ameanza kwa kusema akiwa mchezaji kuna marafiki zake ambao walikuwa wachezaji wa Kenya walikuja kucheza Simba, akawa anaifuatilia, akawa anavutiwa nayo na anawasiliana nao, ikawa ni imemjenga ile.
Simba.
Pengine kuongea kwenye press kwa sababu hajacheza Simba yeye, hajaishi Tanzania, yawezekana ni kitu kigeni, lakini angeongea Julio, angeongea Mkwasa kuhusu ninawafahamu Yanga, nimekuwa kiongozi pale, nafahamu nadhani tutawadhibiti, ingekuwa tu kitu cha kawaida.
Au Yanga ne.
Umezungumzia issue ya weledi, nadhani ndio wasiwasi wetu uko hapo kwamba yes, mtu kasema lakini atasimamia weledi, wasiwasi unabaki hapo kwamba atasimama, na bahati mbaya kwa sababu ya daraja
Wasiwasi wetu. Atasimama kwenye weledi? Nafikiri labda wasiwasi wangu huyo.
yaani kocha
la hivi vilabu yawezekana akafungwa kiuzembe wa mchezaji, kwa sababu huwa kuna makosa yale ya uwezo wa mchezaji binafsi ambayo mwisho wa siku tunarudi kwenye kauli yake.
Tukarudi kwenye kauli yake. Kocha Mkwasa aliwahi kusema kwamba tofauti wakati yupo JKT, alisema tofauti yetu sisi ni idadi ya mashabiki tu na ukubwa wa hizi timu.
umesikia?
Nakumbuka wakati yupo JKT akiwa Ruvu, alizungumza yani kuna muda ukubwa kwa sababu yani tukubali tukatae, kila mtu ni shabiki wa hizi timu anayezaliwa kwenye taifa hili. Hawa makocha wote tunaowaona wakishajifungia chumbani, makocha wote wazawa, hamna anayekosekana
Yaani Kasuga hoja hujaelewa Kasuga. Kasuga kuna hoja hujaelewa.
Simba na Yanga
Simba au Yanga.
Kasuga hujaelewa hoja.
wakiendaga mkoani, si kuna viongozi wanaachia kazi
Kuna viongozi
Kasuga.
kwanza.
wanaachia timu.